Pita hatukuweza kufanya mkutano na waandishi wa habari, hatukuwepo hapa, lakini kama ilivyokuwa kawaida yetu tulitoa press release ambayo ilielezea kwa kirefu kuhusiana na mgogoro huo. Actually sio mgogoro, ni kwamba kuna Watanzania ambao wamekamatwa kule nchini Malawi kwa kosa la trespassing kwenye machimbo ya urania. Taarifa zilizotoka kwenye vyombo vya habari vya Malawi vilikariri kwamba wale Watanzania ni majasusi ambao wametumwa kwenda kupeleleza kwenye mgodi ule. Lakini taarifa ambayo tuliitoa na taarifa ambayo tuliipata kutoka kwa ubalozi wetu na balozi wetu nchini Malawi ni kwamba wale Watanzania walikwenda na taasisi ya Caritas, nadhani najua, taasisi ya dini ambayo inafanya tafiti mbalimbali kwenye masuala mbalimbali ambao wao wanaamini ni masuala ya kama ya kimazingira, ya utunzaji wa mazingira na vitu kama hivyo. Kwa hivyo bahati mbaya, nasema bahati mbaya kwa sababu hatutapenda itokee tena na wala hatukutarajia kitu kama hicho kutokea, ni kwamba walienda kwenye eneo hilo bila kutoa taarifa kwenye taasisi ama ofisi husika kule nchini Malawi, lakini pia ubalozi wetu pia haukufahamishwa kuhusu hiyo ziara. Kwa hiyo ni kitu ambacho nadhani ile taasisi kwa mazoea au kwa kujuana tu walikuwa wanafanyaga ziara kama hizo. Na taasisi ile ya dini iko kwenye nchi mbalimbali ikiwemo Malawi. Kwa hiyo nadhani ni mambo ambayo yanafanyika kwamba tumeshazoea kwamba nitamkuta fulani, atanisaidia, nitaingia, lakini kwa bahati mbaya hiyo siku huyo fulani hakuwepo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi kama Wizara ya Mambo ya Nje tunasema kwamba ni vizuri sana taasisi za dini, taasisi binafsi, sekta binafsi, sekta za umma, lakini pia hata na Watanzania tu kwa ujumla. Kama unatoka unasafiri unaenda sehemu nyingine na hujui sheria husika kuhusu hiyo eneo, ni vizuri sana kutoa taarifa kwenye ubalozi. Na kama utafika kwenye hilo eneo kabla kutoa taarifa, kabla hujaondoka, ama kama utashindwa kutoa taarifa wakati ukifika, kabla hujaondoka, ni vizuri sana kufika Wizara ya Mambo ya Nje. Kwa hiyo kama taasisi kubwa kama hiyo ya Caritas ambayo nadhani wana operate kutokea Songea, ingekuwa ni vizuri sana kabla wa kudispatch delegation kubwa namna hiyo na kwenda kufanya kazi ambayo ni kazi ya jamii, ni vizuri sana kuandika hata barua Wizara ya Mambo ya Nje kueleza kwamba tunatarajia kutuma watu wetu wa research kwenda eneo fulani kwa ajili ya kazi ya kidini au kazi ya kiutafiti. Then inakuwa ni rahisi sana sisi kwenda kueleza kwa wenzetu kidiplomasia kwamba hapana, hii ni taasisi ambayo inakuja kwa ajili fulani. Kwa hiyo nasema ni bahati mbaya kwa sababu hatutarajii kutokea na wala hatukutegemea kama kitu kama hicho kitatokea. Na ni matumaini yetu kwamba Watanzania hao wataachiwa as soon as possible. Balozi wetu walikuwa wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba at least wanatoka kwa sababu waliwekwa rumande. Lakini kwa utaratibu wa Malawi wanafunga ofisi zote za serikali kwa ajili ya sikukuu za mwisho wa mwaka, Christmas na mwaka mpya. Kwa hiyo ilikuwa shida sana hata na ubalozi kupata tu taarifa kuhusu wao ilikuwa shida sana kwa sababu hawafanyi kazi kabisa. Kwa hiyo kama ukienda kwenye kipindi ambacho ni kibaya kama hivyo, ndio bahati mbaya imewakuta. Lakini tunajitahidi kwa kadri tunavyoweza ili kuweza kuwatetea na kuhakikisha kwamba wanaachiwa na kurudishwa Tanzania salama. Nadhani kwa sababu hizi taarifa zimeandikwa na vyombo vya habari, lakini kwa diplomasia sidhani kama imeathiri ama imeathiri mahusiano yetu baina ya sisi na Malawi. Ila tu kwamba sisi kama wizara tunasikitika kwa sababu tunawakwaza wenzetu kidiplomasia bila sababu. Kwa hiyo tunaendelea kutoa wito kwamba zile taasisi zinapotoka nje ya nchi ni vizuri sana kwenda kujieleza na sisi pia kujua, ili hata sisi tuweze kulitetea, kwa sababu kwa sura ya haraka haraka kwenye vyombo vya habari wakaconnect aha, mna mgogoro wa Ziwa Nyasa, ehe, maspai mmetuma, umeona. Kwa hiyo inakuwa vitu vinatafsiriwa nje ya tafsiri husika.